Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi hali ndugu zangu? Natumaini ni wazima wa afya kabisa, na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Jala Jalali, muumba mbingu na ardhi. Ndugu zangu, nimeonyesha namna ya kuongea na mizimu kwa kutumia mishumaa. Kuongea na mizimu kwa kutumia mishumaa. Mishumaa unaiona watu wanawasha mishumaa. Mishumaa ni nuru. Mishumaa una uwezo wa kuongea na wazee wako kwa kutumia mishumaa, na wakakujibu kwa kutumia vitendo ama wakakujibu kwa kutumia ndoto. Mishumaa hii ni meupe, unaweza kuitenganisha hivi. Kuna wengine wanatumia mshumaa mwekundu, mweusi na pia mweupe, na pia wanaweza kutumia ya bluu na nini na nini, lakini ile kila mtu ana maana yake katika mambo ya kimishumaa. Lakini mimi ninachoelezea hapa ni namna ya kuzungumza na mizimu ama kuzungumza hata pia na Mwenyezi Mungu. Unaweza kutumia mwangaza wa mishumaa na pia ukamwomba Mwenyezi Mungu na ukamlilia Mwenyezi Mungu na akakusikia. Kwa hiyo mishumaa ina maajabu yake, tena ina maajabu makubwa mno, na ndio maana unakuta mishumaa hata kanisani pia lazima uione mishumaa. Msikitini pia kuna kuwaga na mishumaa. Baadhi ya misikiti ndio unaweza ukaona haina mishumaa, lakini asilimia kubwa ukichunguza kuna mishumaa. Haya, ukienda katika kanisa la Roma Katoliki kuna mishumaa, kunatumika mishumaa na pia kuna ubani. Ya, kuna hivi vitu, yani watu msividharau, hivi vitu vipo enzi na enzi za wazee wetu, havijaanza leo wala jana wala juzi. Vipo. Sawa ndugu zangu, japokuwa wamezuka watu ni wengi, wanajifanya wataalamu, lakini wengi matapeli. Sawa, wanatuharibia kazi, lakini ndio hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayejua riziki yako itakujaje. Wapo watu ambao umehangaikia na umewatibu na umewasaidia, hao watu wataitana tu. Sawa, kwa hiyo ni kama hivyo, ukitaka kuzungumza na mizimu ama kumwomba Mwenyezi Mungu kile unachohitaji kumwomba, basi unapitanisha hii mishumaa hivi, alafu wewe unakaa kwa huku mbele. Sawa, unaomba utaka Mwenyezi Mungu msamaha, then unaongea kile ambacho wewe unakusudia kuzungumza. Sawa, hii ni namna ya kuzungumza na mizimu kwa kutumia mishumaa ama kuzungumza na Mwenyezi Mungu kwa kutumia mishumaa meupe. Kutumia mishumaa meupe. Sawa ndugu zangu, kutumia mishumaa meupe. Jamani, karibuni kwa Sharifu Ramadhani, karibuni kwa Sharifu Ramadhani. Wewe kama una maradhi ambao umelishwa manyama usiku kwenye ndoto, tumbo linakusumbua miaka nenda rudi, umeona hiyo tunguli ambayo iko hapa ina nani, ina vikembe vikembe hiyo. Hiyo tunguli ina dawa ya kutapisha, na inapokulambisha dakika hiyo hiyo lazima utapike. Hiyo ni kwa ajili ya dawa tu, kulambisha watu ambao wamelishwa manyama, wamelishwa uchawi. Sawa? Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, karibuni sana. Karibuni sana. Wewe ukiwa una chale za kichawi, tunguli unayoiona iko ndani ya kikapu pale, ile tunguli ile inafuta chale za kichawi. Inafuta chale za kichawi. Inafutaje? Nikikupaka kwenye paji la uso, utaona mwili mzima unakwenda unawasha, unawasha, unafuta chale zile, baadaye unatulia. Sawa? Lakini karibuni sana. Lakini lengo na madhumuni ya makala hii ni kwa ajili ya kuonyesha namna ya kuzungumza na mizimu kwa kutumia mishumaa. Kwa kutumia mishumaa. Na pia wewe kama uko nyuma kwa wazee wako walikuwa wanatumia mambo ya kiasili, hata kama wewe si mganga wala wewe si sharifu, basi hebu wazee wako waenzi kidogo. Hata kama walikuwa wanatumia bakora, unaweza kutumia bakora hii. Umeona? Unaweza kutumia bakora, sawa, ukawa nayo tu ndani. Umeona mimi nimeshika bakora hapa. Nimeshika bakora. Na si hizo tu. Nina bakora nyingi sana hizo hapo. Mikongojo kina jambia hizo hapo, majambia, nani ya Kimasai, nani ya mkuki ile pale chini. Kwa hiyo yani ndivyo inavyokuwa. Jamani, karibuni sana kwa Sharifu Ramadhani. Hilo ni joa hilo. Karibuni sana kwa Sharifu Ramadhani. Karibuni sana kwa Sharifu Ramadhani. Mimi ni hayo tu jamani. Mimi ni hayo tu. Mimi ni hayo tu. Hizi nyingine zote ni dawa hizi. Zote dawa hizi.
Haya ni madawa mpaka mizizi mingine asiyezaa akichemshiwa zile dawa zile lazima azae, iwe wa kiume iwe wa kike, hiyo lazima uzae. Karibuni, karibuni, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana kwa Sharifu Ramadhani. Mimi niwatakie siku njema, niwatakie siku njema, siku ya heri. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah.